Akizungumza wakati wa mafunzo ya siku 5 kwa madereva wa Wizara ya Elimu na maafisa waandishi wa taarifa za viongozi na muhtasari kwenye vyuo vya walimu na maendeleo ya wananchi, mratibu wa mafunzo hayo kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA, Dr. Hassanali Mwakyoma anaeleza lengo la mafunzo hayo na kwamba msongo wa mawazo kwa madereva wa serikali ndio chanzo kikubwa cha ajali za barabarani.
Cha ajali nyingi. Lakini tutaenda kuangalia nidhamu ya madereva wa serikali. Lakini kana kwamba haitoshi, maadili kwa ujumla ya madereva wote, lakini tutakwenda kwa undani zaidi maadili ya dereva wa serikali, anataka aweje, ajitofautishe na dereva wa kawaida ambaye si dereva wa serikali. Na tutaenda kutofautisha mzungumzaji wa taasisi. Madereva wengi tumegundua wamekuwa wasemaji na wazungumzaji wa taasisi badala ya wale viongozi ambao wanatakiwa wazungumze. Na kwa sababu wana fursa ya kusikia viongozi wengi wanazungumza nini, basi wenyewe hutoa taarifa kabla hata ya taarifa zenyewe kutaka. Jinsi ya mawasiliano, jinsi gani dereva anatakiwa wasiliane na viongozi wake, lakini na viongozi wengine wa pale mahala pa kazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Moshi Kabangwe, ameeleza namna madereva wa serikali wanavyosababisha ajali barabarani huku akiipongeza wizara hiyo.
Hata tunaamini katika mafunzo ambayo yanaendelea sasa, tutakuwa tumetoa kitu ambacho ni bora, lakini pia kitasaidia kuongeza tija kwa wafanyakazi wetu. Tuone tathmini, je, baada ya mafunzo haya watu hawa wamepata kitu? Maana ni vizuri pia kujua baada ya mafunzo watu wamebadilika, kwa sababu kubadilika ndiyo matokeo ya mafunzo.
Mafunzo haya yamefunguliwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa James Mdoe.
Gari unayopewa ni kama ofisi yako, ni dhamana kubwa unapewa, na magari yale yana thamani kubwa. Kumekuwepo na matukio ya mara kwa mara ya ajali za barabarani ambazo zimesababisha vifo, kuumia, uharibifu wa magari kutokana tu na madereva wa wizara kuwa wazembe na kutokuwa makini katika uendeshaji. Sina matatizo na road worthiness ya magari yetu, huwa tunayatengeneza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maana hiyo, ajali nyingi zinazotokea huwa sio matatizo ya magari, na mara nyingi sio matatizo ya barabara aidha, ni matatizo ya madereva.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Anita Chali wa Top Habari.